Naam, hii ni Sanga Media TZ, tuko uwanja wa Benjamin Mkapa na hapa tupo na mashabiki wa Yanga African. Wamekuja kuandikisha katika Yanga on fire. Moto wa kuotea mbali. Tuko na mjomba
Mashabiki wa Yanga on fire. Mashabiki wa tawi la Yanga Wanachama wa Yanga on fire.
on fire. Vipi brother?
Safi tu.
Kama kawaida.
Mia mia.
Kwa majina?
Naitwa Shabani Mohamed Shabani aka Shebi Love au Shebi Yanga.
Shebi Yanga.
Ewa.
Leo hii tupo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, naona kama sikukuu. Watu mmekula nyuzi, mmependeza, mnaenda kumwangamiza TP Mazembe.
TP Mazembe sisi kwetu leo ni mrahisi kwa sababu gemu tunaitaka na tuna hamu nayo. Kama unavyoona tupo wa kutosha tu, tumekata tiketi za kutosha, tunakuja kuishangilia timu yetu. Ushindi ni lazima, gusa achia, twende robo finali.
Mwaka juzi mmekutana nao katika kombe la shirikisho na mkafanikiwa kumshenyeta nje ndani Leo hii je, itajirudia tena historia yenu kama kawaida?
kabisa. Gemu ya kwanza tumepoteza, lakini hatuwezi kukubali kijirudie tena, sawa. Ila hii ya leo tu itabidi tuue makosa yetu tuliyofanya na tushagundua. Kwa hiyo nachokiamini na timu yangu ninavyoiamini, leo ushindi ni lazima.
Sead Ramovic, German Machine, naona zile sumu zake za Kijerumani zishaanza kuwasili watu katika ligi kuu ya Kibongo. Je, unaweza kuona pia sumu zake zinaenda kuendelea kumwasili TP Mazembe leo?
Nakwambiaje? Sead Ramovic, sawa, ana kauli mbiu ya gusa achia twende kwao. Kwenye ligi kuu ilianza na 2, 3, 4, 5. Sasa Mazembe ameikanyaga kwenye 6, leo anakula 6.
Anakula ngozi 6.
Kwenye ile kauli mbiu ya Sead Ramovic, gusa achia twende kwao, leo inamjia TP Mazembe.
Asante sana.
Anakula 6.
Asante sana.
Nasemaje? Tuko na Yanga on fire.
Moto wa kuotea mbali.
Yanga on fire.
Moto wa kuotea mbali.
Ujanjani.
Kujisajili.
Ujanjani.
Kujisajili.
Kadi bila malipo.
Vipi dogo?
Poa.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Naona umekuja na wajomba kuja kusupport chama la wana.
Ndio.
Wewe kama wewe leo TP Mazembe unamshenyeta goli ngapi?
6.
Unampiga 6?
Ndio.
Haya bwana, asante sana. Hii ni Sanga Media TZ, tupo katika viwanja vya Benjamin Mkapa, tuko na Yanga on fire. Kazi kazi.